Prepositions, viunganishi. Prepositions, viunganishi. Ndiyo, ninakukaribisha tena katika mfululizo wa somo letu zuri kabisa la viunganishi, na hii ikiwa ni sehemu ya 16. Ndiyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi ambao wanafaidika kujifunza lugha ya Kiingereza kupitia channel hii. Ni rahisi tu, ni kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha ukifuatia na alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa tayari umekwisha kujiunga na darasa hili na utakuwa mmojawapo wa wanafunzi ambao wanafaidika kupata mafunzo ya Kiingereza kupitia channel hii ndani na nje ya Tanzania. Na vile vile nipende tu kukukumbusha kwamba usizani kuwa umechelewa. Hapana, haujachelewa, umefika katika wakati wake kabisa. Naam, hata kama umekutana ile somo la 16, ni kwamba mwishoni kabisa mwa video hii, juu mkono wa kushoto kuna kapicha pale kameandikwa viunganishi. Basi ukifika pale mwishoni unabonyeza kale kapicha. Ukibonyeza kale kapicha, basi katakupeleka moja kwa moja kuanzia kwenye somo la kwanza mpaka hili somo la 16 ambalo unakutana nalo siku hii ya leo. Basi wakati unafanya hayo matendo ya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ngoja nikuchukue moja kwa moja nikupeleke katika yaliyomo katika siku hii ya leo. Divide into parts. Gawanya. Divide into parts. Gawanya. Ndiyo, kugawanya. Tunaposema gawanya, maana yake kama kitu kilikuwa kizima kimoja au kama kitu kiliwekwa katika mafungu, unapoanza kukiachanisha na kukitenganisha, aidha kupata kipande kimoja, cha pili, cha tatu, cha nne na kadhalika, au yale mafungu, lile fungu moja kuanza kuligawanya ili upate fungu la kwanza, la pili, la tatu, la nne na kadhalika kutoka katika fungu lile moja. Hapo unakuwa unagawanya, yani unagawanya kutoka katika moja ili kupata viwili, kupata vitatu, kupata vinne na kadhalika. Hiyo ndiyo tunasema gawanya, ambayo kwa lugha ya Kiingereza na muongozo wa kiunganishi hichi tunachojifunza cha kwanza kabisa siku ya leo, yani divide into parts, maana yake hiyo gawanya, ndiyo tenganisha katika ongezeko la namba, idadi ya namba kutoka kitu kimoja hata vikazaliwa viwili, vitatu, sita na kadhalika. Basi ili kuchambua au kuangalia kiunganishi hiki cha ndani divide into parts, twende tukaangalie mifano kadhaa hapo chini. Mfano wa kwanza, I divided the cake into 4 parts. Niligawanya keki au mkate mtamu, anasema katika sehemu 4. I divided the cake into 4 parts. Niligawanya keki, mkate mtamtamu, katika sehemu 4. Ndio, huyu jamaa alikuwa amenunua sijui, au alikuwa amepewa sijui, au alikuwa ameipika au ameitengeneza mwenyewe hiyo keki sijui, lakini Alichukua hatua ya kuigawanya hiyo keki katika sehemu nne. Yani alichukua kisu na kuikata ile keki iliyokuwa moja, akaikata mara nne, yani akapata vipande vinne kutoka katika keki moja. Maana yake aliigawanya au aliigawa katika sehemu nne. Ndiyo maana anasema I divided the cake into four parts. Niligawanya keki katika sehemu nne. Hebu twende tukaangalia ule mfano wa pili. He divided his students into two parts. Aliwagawanya wanafunzi wake katika mikondo miwili. He divided his students into two parts. Aliwagawanya wanafunzi wake katika mikondo miwili. Alipoona idadi ya wanafunzi imeongezeka, imezidi wale 40, imekwenda ikafika 50, 60, ikawa inakwenda kwenye 70, akaamua kuwagawa mara mbili. Maana kitaalam tunasema kwamba darasa lililo bora ambalo mwalimu anaweza akalimudu linatakiwa kuwa na wanafunzi 25, na wakizidi sana wawe 40, wasizidi hapo. Kwa hiyo huyu jamaa kwa kuzingatia kanuni hiyo ikamlazimu afanye utaratibu wa kuanzisha stream au mkondo mwingine na kuwagawanya wanafunzi wake katika mikondo miwili. Ndio maana anasema hivi, he divided his students into two parts, yani aliwagawanya wanafunzi wake katika mikondo au stream mbili, yani maeneo mawili, yani kutoka katika lile kundi moja akapata madarasa mawili. Darasa la kwanza lenye wanafunzi wale 35 na la pili lenye wanafunzi wengine 35. Twende tuangalie ule mfano wa tatu. Maria divided a chicken into four parts. Maria alimgawanya kuku katika robo nne. Maria divided a chicken into four parts. Maria alimgawanya kuku katika robo nne. Ndiyo, Maria yeye anajishughulisha na biashara za mapishi, mapiko, yes, ali maarufu sana watamka kama akina mamalishe, naye ni miongoni mwao. Sasa siku hii alipokuwa katika banda lake, alipomshika yule kuku, naam, jamaa akashuhudia jinsi ambavyo kiufundi kabisa Maria anamgawanya kuku katika vipande vinne, yani kitaalam katika masuala ya mapishi na uuzaji wa nyama na vyakula hizo inaitwa robo nne, yani kuku alimgawa mara nne, yani aligawa robo robo nne, yani vipande vya robo robo nne. Ndio maana anakwambia Maria divided a chicken into four parts, yani Maria alimgawa kuku katika robo nne. Ukitaka kujua mambo haya, basi wewe tembelea kwa wachoma nyama na wachoma kuku, utaelewa nini ninachokisema hapa. Twende tuangalie ule mfano wa nne. The troops were divided into five parts. Jeshi liligawanyika katika makundi matano. The troops were divided into five parts. Jeshi liligawanyika katika makundi matano. Ndiyo, katika mkakati wa kapteni, yeye aliye kiongozi ambaye alikuwa mstari wa mbele kuliongoza jeshi hilo katika kupambana na jeshi lingine pinzani, katika ufundi wake wa mambo ya kijeshi na kulingana na ukubwa wa jeshi alilokuwa nalo, akaona ili mambo yaweze kwenda vizuri na kuweza kumteka adui au kumweka adui kati, ilimpasa aligawanye jeshi lake katika makundi makubwa matano, na bila shaka alikuwa kila kundi amelipa uelekeo wa kwenda ili kuweza kumzunguka adui. Na ndio maana anakwambia the troops were divided into 5 parts, yani jeshi liligawanyika katika makundi matano ili kupata ule ufanisi mzuri kabisa wa kumweka kati adui. Usiondoke katika smartphone yako. Tunaendelea, nimekuandalia vitu vya maana vizuri kabisa. Naam, kaa sawa sawa kwenda kupokea kiunganishi kinachofuata. Usitoke, endelea kufuatana pamoja na mimi. Divide in half or in two. Gawa mara mbili. Divide in half or in two. Gawa mara mbili. Ndiyo, kugawa mara mbili. Unaposema gawa mara mbili, ina maana unakuwa na kitu kimoja halafu unakikata katikati au unakitenganisha ili kupata vitu viwili au kupata vipande viwili au kupata makundi mawili. Hiyo ndio tunasema gawa mara mbili, yaani kimoja hakikisha unakivunja, unapata vitu viwili. Kundi moja unalivunja, unapata makundi mawili. Mkate mmoja unaukata, unapata vipande viwili vya mikate na kadhalika. Ndiyo tunasema gawa mara mbili au divide in half or in two. Kwa kuangalia kwa undani zaidi kiunganishi hichi, twende tukaangalia mifano pale chini. Mfano wa kwanza, Halima divided an orange in half or in two. Halima aligawanya chungwa vipande viwili. Halima divided an orange in half or in two. Halima aligawanya chungwa vipande viwili. Bila shaka Halima alipokuwa amenunua lile chungwa, aliona kula likiwa zima haiwezekani, au yumkini alikuwa na rafiki yake wakawa wawili, akamuomba muuzaji wa lile chungwa aligawanye mara mbili, yani alikate vipande viwili, ili yumkini aanze kula kipande kimoja kimoja, au kimoja ale yeye na kingine amgawie rafiki yake au mtu aliyekuwa pamoja naye. Na ndio maana anasema Halima divided an orange in half or in two, kwamba Halima aligawanya chungwa au aliligawa lile chungwa katika vipande viwili. Twende tuangalie mfano wa pili. Please divide that cake in half or in two. Tafadhali gawanya hiyo keki vipande viwili. Please divide that cake in half or in two. Tafadhali gawanya hiyo keki vipande viwili. Ndiyo, baada ya kuwa amemkabidhi ile keki, akamsihi sana na kumwambia keki hiyo igawanye katika vipande viwili, yani igawe katika vipande viwili. Sijui alikuwa anamwagiza hivyo kwa nini. Inawezekana alitaka kipande kimoja akiweke akiba, labda cha kutumia siku inayofuata, na kipande kimoja kiweze kutumika katika asubuhi hiyo, na ndio maana akamwambia please divide that cake in half or in two, akiwa na maana tafadhali sana na kuomba uigawe au igawanya hiyo keki katika vipande viwili, kimoja tumieni na kingine uwekeni, tutakitumia siku ya kesho. Hebu twende tukaangalia ule mfano wa tatu pale. King Suleiman told the ladies to divide a babe in half or in two. Mfalme Solomoni aliwaambia wale wanawake mtoto akatwe vipande viwili. King Suleiman told the ladies to divide a babe in half or in two. Mfalme Solomoni aliwaambia wale wanawake mtoto akatwe vipande viwili. Ukitaka kumgundua au kumjua tapeli siku zote lazima uwe na hekima ya kimungu ndani yako. Ni kisa hiki najua unaweza ukawa unakifahamu cha wale makahaba wawili ambao walizaa watoto kwa wakati mmoja, na mmoja alipokuwa anamnyonyesha mwanaye akamlalia akafa, na yule mwingine ambaye mtoto wake alikuwa amemlaza katika ubavu wake kitandani akiwa usingizini, huyu jamaa huyu mwingine ambaye yeye alimlalia mtoto wake akafa, akainuka akaenda usiku ule wakati mwenzie yuko usingizini, akachukua mtoto mfu akamweka kwenye ubavu wa mwenzie aliye usingizini, na yule mtoto aliyo hai akamchukua akamhamishia kitandani kwake. Yaani alikuwa anampa mwenzie mtoto aliyekufa ili yeye amchukue aliyo hai ili awe wake, na yule aliyekufa yule mwenzie aamke aende kumzika. Lakini kwa bahati nzuri sana, mama humjua mwanaye na mwana humjua mamaye. Hakuna mtu anaweza akamtenga mama na mtoto wake, au mtoto akajitenga na mama yake. Yule mama alipoamka usingizini akagundua kwamba yule sio mwanawe, na kesi ikaenda mpaka kwa mfalme. Na mfalme apona kila mtu anang'ang'ana, anasema mtoto aliye mzima ni wake. Hekima ya Mungu ikamshukia, ndipo akasema nileteeni upanga. Wakaleta upanga, na kisha akasema leta huyo mtoto mzima hapa. Wakamsogeza yule mtoto mzima hapa. Mfalme akainua upanga na kusema, mtoto huyu nitamkata mara mbili ili kila mmoja achukue nusu. Yule ambaye mtoto hakuwa wake akasema ni afadhali mfalme ufanye hivyo, tukose wote. Lakini yule ambaye mtoto alikuwa ni wa kwake akasema, tafadhali mfalme, nakusihi usimkate mtoto vipande viwili, bali naomba umpe huyu mwenzangu. Ndipo mfalme akasema, aha, mwenye mtoto amepatikana. Wewe uliosema mtoto asiuawe ndiyo mwenye mtoto, na wewe uliosema mtoto auawe, yule mtoto aliyekufa ndiyo wako. Na kesi ikawa imeisha kwa namna kama hiyo. Mwenye mtoto marehemu akachukua marehemu wake akaenda kumzika, na mwenye mtoto aliye hai akamchukua mtoto wake akaendelea kumnyonyesha. Ndio maana anasema King Suleiman told the ladies to divide a baby in half or in two. Yani Mfalme Solomoni aliwaambia wale wanawake mtoto akatwe vipande viwili. Twende tukaangalie mfano ule wa nne. He wanted a chicken to be divided in half or in two. Alitaka kuku akatwe nusu mbili. He wanted a chicken to be divided in half or in two. Alitaka kuku akatwe nusu mbili. Ndiyo, alipofika kwa mchoma kuku huyu jamaa akasema, hapana, siwezi kumbeba mzima au kumkatakata. Wewe chukua upanga wako, hakikisha kwamba huyu kuku unampiga au unamfyeka, unamkata kati kwa kati, yani zitoke nusu mbili. Na ndio maana akawa anasema hivi, he wanted a chicken to be divided in half or in two. Twende tuangalie mfano wa tano. The goat was divided in half or in two. Mbuzi aligawanywa mara mbili. The goat was divided in half or in two. Mbuzi aligawanywa mara mbili. Ndiyo, Wachinjaji hawakutaka kuupoteza muda. Walipomaliza tu kumchuna ngozi yule mbuzi baada ya kumchinja, walichokifanya walimkata nusu mbili, yani walimkata katikati, wakatoa upande wa kwanza na upande wa pili, basi zikapatikana zile nusu mbili, yani walimgawanya mara mbili kwa ajili ya kuokoa muda. Ndio maana anasema the goat was divided in half or in two, kwamba mbuzi aligawanywa mara mbili. Ndiyo tunasema divide in half or in two. Tunaposema half manake ni nusu na two manake ni mbili. Kwa hiyo haina tofauti kati ya half na in two, yani half ni nusu moja, in two manake nusu mbili. So divide in half or in two manake gawanya mara mbili. Ndiyo, endelea kunifuatilia. Nimekuandalia vitu vizuri kabisa ambavyo unavihitaji na najua kabisa unahitaji vitu hivi ambavyo ni adimu na havipatikani kirahisi rahisi isipokuwa ni katika channel hii. Endelea kuwa pamoja nami ili kuweza kufurahia kiunganishi kingine kinachofuata baada ya hapa. No doubt of or no doubt about. Hakuna shaka au hakuna wasiwasi. No doubt of or no doubt about. Hakuna shaka au hakuna wasiwasi. Ni kiunganishi hichi ambacho kina mtazamo wa aina mbili. Unaweza ukasema no doubt of, ukiwa na maana kwamba hakuna shaka au hakuna wasiwasi. Lakini vile vile unaweza ukasema no doubt about, ukiwa na maana ya hakuna shaka au hakuna wasiwasi. Ndiyo, tunaposema hakuna shaka au hakuna wasiwasi, maana yake mambo yote yamekaa vizuri, kila kitu kiko shwari, hakuna hali yoyote ambayo inaweza ikasababisha uharibifu, inaweza ikasababisha uchongezi, inaweza ikasababisha chochote kibaya kutokea. Hiyo ndio tunasema hakuna shaka wala hakuna wasiwasi, yani no doubt of or no doubt about. Kwa kuangalia kiunganishi hichi kwa undani zaidi, twende tukaangalie mifano michache hapo chini. Mfano wa kwanza, I have no doubt of or about his ability. Sina shaka au wasiwasi kuhusu uwezo alionao. I have no doubt of or about his ability. Sina shaka au wasiwasi kuhusu uwezo alionao. Ndiyo, alipokuwa amejitokeza mbele ya watu wa kumpa ajira, watu wa kumsajili, watu wa kumpa kazi, alipokuwa anaulizwa kwa habari ya uwezo wa kijana huyo, ndipo alipowajibu kabisa kwamba sina shaka, sina wasiwasi kuhusu uwezo alionao, akiwa na maana kwamba kijana naowaletea yuko makini, ana uwezo katika kazi hii, ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kupambana, ana uwezo wa kufanya kile ambacho anatakiwa kwenda kufanya kwa waajiri hao. Ndiyo, anasema I have no doubt of or about his ability, yani sina shaka kabisa au wasiwasi kabisa kuhusu uwezo alionao huyo bwana mdogo. Twende tuangalie mfano wa pili. I have no doubt of or no doubt about their teachers. Sina shaka au wasiwasi kuhusu walimu wao. I have no doubt of or about their teachers. Sina shaka au wasiwasi kuhusu walimu wao. Alikuwa anazungumza na mzazi ambaye alikuwa na uchungu sana na kijana wake ambaye alikuwa anataka kumpeleka katika shule fulani, na alipokutana na jirani yake akawa anaizungumzia hiyo shule. Jirani yake akamwambia, bwana, shule ni walimu na wala sio majengo. Walimu wakiwa wazuri, basi ujue watoto kufaulu watafaulu tu. Na kwa sababu hizo nazokwambia, sina wasiwasi kabisa na walimu wa ile shule, yani walimu walioko mahali pale. Ndio maana akawanambia I have no doubt of or about their teachers, akiwa na maana sina shaka au wasiwasi kuhusu walimu wao. Wazazi tusiwe na mashaka, unapoambiwa shule iko vizuri, basi wepeleka mtoto, manake pale kuna. Lakini pia uwe unaangalia matokeo ya kila mitihani ya kitaifa inatowaje. Usiambiwe tu kwamba walimu wazuri, shule imeka. Fuatilia matokeo ya nyuma, miaka iliyopita imefanyaje, ndio utajua kwamba walimu wako poa au ni maneno tu ya watu midomoni. Tuachane hayo, twende tuangalie ule mfano ule watatu. I have no doubt of or about his friends. Sina shaka au wasiwasi kuhusu rafiki zake. I have no doubt of or about his friends. Sina shaka au wasiwasi kuhusu rafiki zake. Ndio, siku hizi vijana tukishapata akili, yani tukishapata kupevuka na kuanza kujua mitaa, huwa tunakuwa na makundi mbalimbali. Lakini mzazi mmoja akawa amekwenda kwa mzazi mwenzie na wakawa wanajadiliana kuhusu watoto wao, na walipofika kwa mtoto wake na mwenzie alipokuwa anamuuliza kuhusiana habari za marafiki na kadhalika, akamuwahi yule mama. Maana kuna mama wengine huwa wapendi watoto wao wazungumzwe kwamba wanakwenda katika njia zisizofaa. Nyinyi kina mama, embu rekebisheni tabia zenu. Mnapoelezwa chochote kinacholeta mashaka juu ya watoto wenu, embu jaribuni kufuata na kuchukua hatua. Msiwaone wanaoleta taarifa kuwa ni watu wabaya. Huyu mama akamuwahi kwa kumwambia I have no doubt of or about his friends, akiwa na maana kwamba sina mashaka kabisa wala sina wasiwasi wowote kuhusu rafiki zake au marafiki wa wanangu. Najua ni salama tu, wanasema hivyo, ni salama tu, hata kama yuko kwenye kundi la wavuta bangi. Mama wa namna hiyo mshindwe, na mjaribu kubadilisha mienendo yenu na kuhakikisha kwamba watoto wenu mnapopewa taarifa zao za makundi walionayo mnachukua hatua. Isaidieni polisi kazi, msisubiri mpaka polisi waje kuwakamata, kuwaweka ndani, kuwalalua, kuwatandika. Kabla huko hatujafika, hebu tujaribu kuwarekebisha watoto wetu na kuwaweka mahali ambapo panafaa. Hebu tuachane hayo, twende ule mfano wa nne. I have no doubt of or about my wife. Sina shaka au wasiwasi kuhusu mke wangu. I have no doubt of or about my wife. Sina shaka au wasiwasi wowote ule kuhusu mke wangu. Mawifi, wakwe, marafiki na majirani ambao mmezoea kuvunja ndoa za kaka zenu, mmezoea kuharibu ndoa za watoto zenu. Kina mama, chunga sana. Ukiona ndoa inasegasega inayumba, we angalia sana, utakuta tu ni marafiki, utakuta ni akina wifi, utakuta ni wakina mama waliozaa mwanaume. Lakini huyu mwanaume alipopelekewa habari kuhusiana na mke wake kwamba mke wake sijui kimeenda kikatokea huko kikarudia nyuma kikaingilia kushoto sijui kaenda kati karudi wapi, no, jamaa akawawahi. Wanaume tuwe na akili kama hii.
Akasema, I have no doubt of or about my wife, akiwa na maana kwamba sina shaka yoyote wala wasiwasi wote kuhusu mke wangu. Mimi ndiye niliyemuoa na mimi ndiye ninayeishi naye, kwa hiyo mimi ndiye ninayemjua. Wewe unaokaa masafa 800 unamjuaje mke wangu? Twende tukaangalie mfano wa tano. I have no doubt of or about my business. Sina shaka au wasiwasi kuhusu shughuli zangu. I have no doubt of or about my business. Sina shaka au wasiwasi kuhusu shughuli zangu. Ndiyo, wakiwa katika mazungumzo yanahusiana na masuala mazima ya maendeleo ya mtu binafsi, mtu mmoja mmoja. Jamaa yake akamuuliza, vipi kuhusu biashara zenu mnazoendelea nazo huko? Jamaa akamjibu akamwambia, sina shaka au sina wasiwasi wote kuhusu shughuli zangu nazofanya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba shughuli zangu zinakwenda vizuri, na ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Hata kama mtaji wako unaelekea kufilisikani, uko hatua za mwisho, mtu yote akikuuliza, usianze kuonyesha kwamba umekwisha. Mwambie mambo yanakwenda vile ambavyo yamepangwa, ila kama unaweza kuwa na fedha kiasi fulani, unaweza ukaniongeza ili nikakuze mtaji zaidi. Kumbe kimoyo unasema nimekwisha kabisa, kama nitapata hiyo basi nikajaribu kuanza kuinuka kwa namna nyingine. Huo ndio wanaume na ujasiriamali ambao unakubalika, sio wewe unakuwa mtu kusema kwamba sielewi kama mwaka huu utaisha. Na ukiwa na mawazo kama hayo, basi ujue hakika mwaka hautaisha, utaishiwa kila kitu, na wewe mwenyewe pia utalifuata kaburi. Ndio maana akasema I have no doubt of or about my business, kwamba sina shaka au wasiwasi wote kuhusiana na shughuli zangu. Haya ndio majibu halisi ya mjasiriamali yote mwenye nguvu. Hata kama amekwisha kufilisika mpaka senti ya mwisho, anakuambia kwamba biashara yangu bado inasonga na imesimama, na sasa naendelea kuongeza wateja zaidi na zaidi. Endelea kunifuatilia, endelea kunifuatilia, na somo linaendelea, ni tamu kweli kweli. Tunaendelea, usitoke kwenye laptop yako au smartphone yako. Kumbuka tunajifunza kuhusiana na viunganishi au prepositions. Dressed in, vaa. Dressed in, vaa. Ndio ni kiunganishi hicho chenye maana ya vaa. Tunaposema vaa, maana yake ni hii, yani kufunika utupu. Ni kujuza tu kama ulikuwa uelewi, usije ukafikiri kwamba kuvaa nguo ni namna ya mtindo ambao umetokea kwamba watu wawe tu wanavaa. Hapana, haijalishi ni fashion ya aina gani. Dhumuni kubwa la kuvaa, yani kufunika utupu, lilikuwa ni kukufanya wewe usitembee barabarani ukiwa katika hali ya uchi. Kwa hiyo tunapovaa, maana yake tunafunika utupu. Adam na Hawa walipokuwa katika bustani ile, wakamkosea Mungu, wakaenda kujificha kwenye vichaka, kwa sababu walijifumbuliwa macho, wakajiona kwamba wauchi, kila mtu akagundua mwenzie yuko uchi, ikabidi wakajifiche, wakaficha, manake wakaanza kuona aibu. Ndipo Mungu akachinja mnyama. Alipochinja mnyama akatengeneza mavazi ya ngozi akawavika. Alipowavika sasa, wakaona kwamba wako sawa, yaani alifunika utupu wao kwa mavazi ya ngozi, na ndio utulivu ukaja, wakaweza sasa kuanza kuongea na Mungu vizuri mpaka alipowatimua kwenye bustani ile ya Edeni. Jamani, tuache viburi, Mnapokuwa mnaagizwa mambo fanyeni mliotumwa, sio mnaanza kufanya hata yale ambayo mmeambiwa msifanye. Mtajikuta mko uchi. Kwa hiyo kuvaa maana yake ni kufunika utupu, yani kufunika ile hali ya uchi. Ya navyosema hivyo nafikiri umekwisha kuelewa mazima, sina haja ya kukaa sana hapo. Lakini kwa kufafanua zaidi kiunganishi hichi, twende tukaangalie ile mifano pale chini. Mfano wa kwanza, the woman was dressed in black. Mwanamke alivaa nguo nyeusi. The woman was dressed in black. Mwanamke yule alivaa nguo nyeusi. Ndio alipokuwa anamzungumzia huyo mwanamke au akimueleza jirani yake kwa habari za mwanamke yule, alikuwa anamwambia kwamba alikuwa amefunika utupu wake kwa mavazi meusi, yani alikuwa amevaa nguo nyeusi. Ndio maana akawa anasema the woman was dressed in black, yani mwanamke yule alikuwa amevaa nguo nyeusi. Hebu twende tuangalie mfano wa pili. Her husband has dressed in suit. Mume wake amevaa suti. Her husband has dressed in suit. Mume wake amevaa suti. Ni mmojawapo wa mabinti wasichana katika mtaa wao. Sasa kuna msichana mwenzao ambao alikwisha kuolewa akaondoka pale kwenye ule mtaa. Sasa siku hiyo inasemekana alikuwa amerudi kusalimia pale nyumbani. Sasa wale ambao alikuwa amewacha mtaani ndio wakawa wanataka kujua aliolewa na mwanaume wa namna gani huyo, yukoje, yukoje, ana sura gani? Huo ndio ukweli. Ukiona umetoka kwenda kuolewa mbali na kwenu na siku umekuja kutembea, wale rafiki zako wa kike uliowaacha kule nyumbani kwenu watakachotaka kujua ni kumuona tu huyo mwanaume ni wa namna gani, yani amekaaje kaaje, yukoje yukoje, ndio hivyo tu, yani hawatakuwa na lingine, ila wanataka kumuona tu yukoje yukoje, ni mnene, mfupi, mrefu, mweusi, amejazia au yuko ni handsome, au ndio wale ambao sura zao hazikubalikagi. Hivyo tu. Na ndio maana akaanza kwa kusema her husband has dressed in suit, kwamba mume wake amevaa suti, ili wakimuona yule mwenye suti wajue ndio mume wake huyo, basi wapate majibu ya kumthaminisha yukoje yukoje. Twende tukaangalie kile kiunganishi, mfano ule wa tatu. His family has dressed in new clothes. Watu wa nyumbani mwake wamevaa nguo mpya. His family has dressed in new clothes. Watu wa nyumbani mwake wamevaa nguo mpya. Ndio, ni katika sherehe hizo za Krismasi, sherehe hizo za mwaka mpya, sherehe hizo za Pasaka, sherehe za Idi. Ni kawaida yetu Watanzania wengi, sherehe hizi zinapoibukia basi ni lazima kina baba kina mama wapambane kuhakikisha watoto wao wanatokelezea, yani wanavaa nguo mpya ndani ya sherehe hizo nilizotaja mojawapo. Sasa katika mojawapo wa sherehe hizo zilipokuwa zimetokea, jamaa mmoja akawa anazungumza wakati ule wa mchana, akawa anasema his family has dressed in new clothes, akiwa anamaanisha kwamba watu wa nyumbani mwake wamevaa nguo mpya. Yaani jamaa alichunguza kuanzia baba, mama, mtoto, shangazi mpaka bibi, maana ni extended family hiyo, akagundua kila mmoja amevaa nguo mpya, na akawa anatoa story kwa washikaji zake kijiweni. Tuachane na hayo, twende katika ule mfano wa nne. His wife always dressed in very short skirt. Ni kawaida ya mke wake kuvaa sketi fupi. His wife always dressed in very short skirt. Ni kawaida ya mke wake kuvaa sketi fupi. Ndio walikuwa wanaongea hawa kina mama, walikuwa wanaongea hawa kina baba, walikuwa wanaongea vijana wale pale kwenye ule mtaa, wanamjadili, wanamzungumzia mke wa jirani yao, wakiwa wanasema kwamba ni kawaida ya mke wake kuvaa sketi fupi. Ndiyo, ni kweli, lakini hayawahusu, maana mwenye mke hajasema lolote, mkewe anavaa sketi fupi. Sasa nyinyi majirani, mbona yanawatoka? Tafadhali sana majirani, unapoona mume wa mtu au mke wa mtu ana tabia fulani, kabla hujazungumza, nenda kamuulize mwenye naye walikutana naye wapi. Kama mazingira aliyokutana naye ndivyo alimkuta kwa hali kama hiyo, na ndio alikuwa maisha yake, alimpenda hivyo hivyo mvaa sketi fupi, akaamua amtolee posa, amoe, amlete nyumbani, kwa sababu alimkuta anavaa fupi. Sasa akafika kwake, ataanzaje kuvaa ndefu? Hiyo inahitaji nguvu nyingine ya ziada ya kumfanya atoke kwenye fupi aende kwenye ndefu. Kwa hiyo mambo yasiyowahusu hampaswi kuyaingilia, hampaswi kuyaingilia. Ndio maana mlikuwa mnasema kwa namna kama hii, his wife always dressed in very short skirt. Mkiona maana ni kawaida ya mke wake kuvaa sketi fupi, muacheni, hawahusu. Na kama mnaweza mfuateni huyu mama, mwambie nguo unazovaa ni fupi, Mungu akusaidie, anza kuvaa ndefu basi, sio mnamsema kwenye vibaraza. Hebu tuachane nayo, twende kwenye mfano mwingine wa tano. Couples dressed in red in Valentine Day. Katika siku ya wapendanao, wapendanao huvaa nguo nyekundu. Couples dressed in red in Valentine Day. Katika siku ya wapendanao, wapendanao huvaa nguo nyekundu. Ndio, wapendanao wengi katika siku hii ya wapendanao hupendelea kuvaa nguo nyekundu. Ndio, huwa ni siku ile ya tarehe 14 mwezi wa pili kila mwaka duniani kote. Wapendanao husherehekea sikukuu hii ya Valentine, na katika sherehe hizo hupendelea sana kuvaa nguo za rangi nyekundu. Ndio maana anasema couples dressed in red in Valentine Day, yani katika siku ya wapendanao, yani tarehe 14 mwezi wa pili kila mwaka, wapendanao huvaa nguo nyekundu. Ya basi siku hiyo ikifika tarehe 14 ya mwezi wa pili, basi jaribu blazameni, jaribu mama, siku hiyo mnatoka wewe na mke wako na mpenzi wako, basi mnashona zile nyekundu, mnashona zile nyekundu, basi mkiwa mnamaanisha kwamba mnaonyesha jinsi gani penzi lenu limekubali au ni la moto moto, kwa kuonyesha mmetoka na pea, yani mmetoka pea mkiwa ndani ya zile nyekundu. Couples dressed in red in Valentine Day, yani katika siku ya wapendanao, wapendanao huvaa nguo nyekundu. Ndio, dressed in, yani vaa, ni kiunganishi ambacho kinatufungia somo letu kwa siku hii ya leo. Basi nikukumbushe tu, usisahau ku like au ku dislike, yani usisahau kubonyeza like ikiwa umependezwa na fundisho, na vile vile kama fundisho limekuboa basi usisite, gonga dislike, yani kwamba hujapenda. Lakini vile vile Usiache kuweka komenti zako, kwani komenti zako ni za muhimu. Nasema siku zote pale ambapo unaweka komenti, yani unaponiongezea mambo, unaponikosoa au unaponipongeza au unaponipa assignment, basi unanifanya kuwa na maono na kuwa na haja ya kutafuta vitu au kusoma zaidi, ili kila ninapokuja hewani na kuja na vile vitu ambavyo kweli ni haja yako. Kwa hiyo comment yako ni ya muhimu. Naweza kusonga mbele zaidi nikiwa pamoja na wewe, kwani peke yangu sitaweza kufika ninakokwenda. Lakini pia usisahau kushare video hii kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine. Wajulishe ndugu jamaa na marafiki kwamba ndani ya Tanzania tuna channel moja maarufu sana ya kufundisha lugha ya Kiingereza, yani Kiingereza cha Tanzania, tunasema English of Tanzania au English Tanzania. Naam, wajulishe ili na wao waweze kusubscribe na kujiunga katika darasa hili ili waweze kuwa miongoni mwa wanafunzi wengi ambao wanafaidika kupitia channel hii ndani na nje ya Tanzania. Basi nikutakie wakati mwema, pia nikutakie usomaji mwema. Tukutane tena katika somo linalofuata. Lakini mbele yako kuna tangazo, basi usisite kulipitia tangazo la kulisikiliza. Linaweza likakupa mawazo mapya na ukahitaji kusonga mbele zaidi katika mafunzo ya Kiingereza. Naam, ni Kiingereza kwa njia ya WhatsApp. Jiangalilie mwenyewe. Asante sana. Jifunze Kiingereza kwa WhatsApp kwa gharama nafuu kabisa, yani shilingi za Kitanzania 35,000 kwa mwezi. Kujiunga katika darasa hili la Kiingereza kwa njia ya WhatsApp, unaweza kutuma ujumbe kwa kupitia namba hizo hapo juu unaosema unahitaji kujiunga na darasa hili la Kiingereza kwa njia ya WhatsApp, na utapata majibu ndani ya masaa 24. Kumbuka, kozi hii ni rahisi na ni kwa ajili ya wale wote ambao wanahitaji kuanza kujifunza Kiingereza, yani ndio wanaanza kabisa, yani beginners ambao hawajui kuhusiana na lugha ya Kiingereza na wanataka kuanza kujifunza lugha hiyo ili kuweza kuitumia katika mawasiliano kwenye maeneo mbalimbali. Ni fursa ambayo imejitokeza kwako, unaweza kuitumia na ni ndani ya miezi 3 tu utakuwa una uwezo wa kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza. Nyote mnakaribishwa. Ni fursa kwa kila mmoja, ni fursa kwa watu wote. Kumbuka, usajili katika kozi hii utaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2022. Changamkia fursa hii, imekuja kwa ajili yako. Naam, Learn English with Baraka kwa matokeo yaliyo bora zaidi, yani jifunze Kiingereza na Baraka kwa matokeo yaliyo bora zaidi. Ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri na watafsiri. Ni wahariri na watafsiri wa maandiko na vitabu vya aina mbalimbali kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Ni habari njema kwako wewe ambaye unajishughulisha na mambo ya uandishi pamoja na vitabu vya aina mbalimbali. Yaani ikiwa ni mtu unayetunga maandiko na ni mtu ambaye unaandika vitabu vya aina mbalimbali, ikiwa na maana kwamba vitabu vile vya dini au vitabu vya mafunzo yoyote ya kawaida. Naam, na ukawa unahitaji huduma ya uhariri au utafsiri au ukalimani wa vitabu hivyo kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili au kutoka lugha ya Kiswahili kwenda lugha ya Kiingereza, na jibu lako la kutafsiri au kukalimani vitabu vyako au maandiko yako limekwisha kupatikana. Ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri. Wanafanya kazi ya kuhariri pamoja na kutafsiri vitabu na maandiko kwa ubora wa hali ya juu. Naam, unaweza kuwasiliana nao kwa kutumia namba hizo hapo juu. Unaweza kupiga, pia unaweza kukutana nao kwa namna ile ya WhatsApp. Naam, kwa maelezo mengine zaidi basi utakutana nao katika mawasiliano hayo. Nyote mnakaribishwa, ni fursa kwenu ambao mlikuwa mnapata tabu na shida sana katika taaluma hii ya uhariri ndani na nje ya Tanzania. Karibuni nyote, huduma ipo ndani ya masaa 24. Kumbuka ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri na watafsiri. Ni jibu la mafanikio ya kazi zako.